Mimi nashukuru sana Mungu mwingi wa rehema, mwezi wa Ramadhani mechi yetu tumebadilishiwa, ilikuwa mchana, tumecheza usiku na Mungu kajalia tumepata alama tatu. Lakini kubwa zaidi, wanayanga kwa wanayanga bado hatupendani. Unakuta mtu anawatukana wachezaji, anaongea maneno ya kukatisha tamaa. Sisi tunajua timu yetu inapigwa vita, kuna wanayanga wa ndani, kuna maadui zetu wa nje. Kwa hiyo sisi tutapambana mpaka dakika ya mwisho kupigania alama tatu katika klabu ya Yanga.
Unamaanisha nini hapo unakosema labda mnapigwa vita, labda na kuna makundi kama mawili, unamaanisha manake kunaonekana kama kuna mpasuko hivi?
Ndani ya Yanga tayari kuna watu wameshajionesha lugha zao na kauli zao za upinzani. Mtu anadiriki mwanachama wa Yanga anamtukana mchezaji, anaongea vitu vya ajabu. Umeelewa vizuri? Kosa labda Engineer Hersi kamnyima hela ya kula. Umeelewa? Au hajapewa mahitaji ya nyumbani kwake. Unajua mwezi wa Ramadhani huu. Sasa watu kama hao nasema hawana nafasi kwa Yanga. Yanga kwanza, mambo mengine baadaye.
Una nini labda cha kuwaeleza? Maanake leo mmeibuka na ushindi labda wa goli moja ili mbele ya Biashara, una nini cha kuambia wanayanga wenzio?
Nawaambia wanayanga tujipange na mechi inayokuja ya Gwambina tarehe 20. Mchezo kwetu wote ni vita, si tunaendelea na Mungu akijalia mechi ya kesho kutwa na Gwambina, wembe ni ule ule, tumeanza. Kwa gharama yoyote, si tunataka ushindi.
Kwa kusema kwamba Yanga ya Ramadhani ina hatari zaidi.
Yanga Ramadhani na hatari zaidi, hata wale wabaya wametulia tulia sababu ya mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuleta rehema, heri na faraja katika Yanga, tuendelee kushinda.
Lakini tumeona leo katika eneo la defense kwamba wameingizwa kijana kama Diki Jobu, lakini performance yake kwa mara ya kwanza unaionaje? Labda unaitazamaje?
Okay, ndugu mtangazaji, Yanga sio lazima akae fulani. Yanga ilivyo, mtu yoyote akikaa lazima ataleta mafanikio. Kwa leo mwalimu kaweka kikosi tofauti na watu wanavyotegemea, na kimefanya kazi, kimetusaidia, beki imetulia, substitute imekuwa nzuri, tumepata goli counter attack.
Simama Jobu mashine hapo.
Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wa wanayanga. Asante.
Kuna mtu aliita chawa juzi hapa, nadhani nimhakikishie kwamba mimi mwana Yanga aliita chawa.
Ndio juzi uliitwa chawa, leo naona umekuja.